Siku chache baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kupiga marufuku unywaji wa pombe kali za Viroba, leo Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira January Makamba amejitokeza mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kuwaagiza wakuu wa wilaya kufanya operesheni ya kukamata na kuzuia uingizwaji wa pombe hizo zinazofungashwa kwenye mifuko ya plastiki maarufu kama Viroba, pamoja na kudhibiti matumizi ya pombe haramu ya gongo.
Waziri huyo wa nchi katika ofisi ya makamu wa rais Muungano na Mazingira January Makamba amesema kuwa operesheni hiyo inalenga kudhibiti matumizi ya pombe hizo pamoja na kudhibiti uchafuzi wa mazingira kwa kuzagaa kwa vifungashio vya pombe hizo. Tujiunge na mwandishi wetu Harriet Shija katika taarifa ifuatayo.
Matumizi ya pombe kali inayofungashwa kwenye vifungashio vya plastiki maarufu kama Viroba imekuwa ikitajwa na athari kwa nguvu kazi ya taifa. Pia vifungashio hivyo vinatajwa kuchangia uchafuzi wa mazingira kwa kiasi kikubwa. Kufuatia hali hiyo, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais Muungano na Mazingira January Makamba anakutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuzungumzia utekelezaji wa agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa la kusitisha utengenezaji, uuzaji na matumizi ya pombe hizo za Viroba ifikapo Machi mosi mwaka huu na kuagiza wakuu wa wilaya kote nchini kufanya operesheni kukamata na kuzuia uingizaji wa pombe hizo nchini ambazo vifungashi vyake huchangia uchafuzi wa mazingira.
Kupitia kamati zao za ulinzi na usalama za wilaya, lakini pia kamati za mazingira katika maeneo husika kufanya operation ya kukamata na kuzuia Viroba hivi vinavyoingia kutoka nje ya nchi isivyo rasmi na kinyume na sheria na utaratibu. Operation hii pia inaruhusu udhibiti wa pombe haramu ya gongo.
Waziri Makamba anasema katika utekelezaji wa agizo hilo la Waziri Mkuu atatunga kanuni zitakazodhibiti uzalishaji wa Viroba na kupiga marufuku uuzaji, uzalishaji, matumizi na uingizaji wa Viroba nchini. Kuhusu wazalishaji watakaohitaji muda wa ziada wa kuhamia kwenye teknolojia ya chupa, watahitaji kuja na vibali maalum, kikiwemo kibali kutoka Mamlaka ya Mapato nchini TRA cha kuonyesha kuwa mzalishaji huyo amekuwa akilipa kodi katika kipindi cha miaka 3 iliyopita.
Na kibali hicho hakitatolewa mpaka muombaji awasilishe kabla ya tarehe 28 mwezi wa pili ushahidi au barua au cheti kutoka kwenye Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA kwamba mzalishaji amekuwa anazalisha kinywaji chenye usalama kwa afya kwa kipindi chote ambacho amekuwa anafanya shughuli hiyo. Tatu, cheti na barua kutoka Shirika la Viwango Tanzania TBS kwamba mzalishaji anauza bidhaa zenye kukidhi viwango.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wametoa maoni yao kuhusu utekelezaji wa agizo hili.
Anapongeza kwa sababu vimetokea viwanda bubu vingi sana ambavyo vinatengeneza hivi Viroba. Kwa hiyo kwanza hilo peke yake ni athari kiafya. Watu wanatumia, tuna kawaida wa Tanzania huwa tunatumia vitu tukiamini vimethibitishwa, wakati vingine vinakuwa havijathibitishwa.
Tunaharibika sisi vijana, pasapo wengi madereva bodaboda, wengi wanaendesha bodaboda wakiwa wamelewa.
Utekelezaji wa maamuzi haya ya serikali unaanza mara moja, ambapo tayari kikosi kazi cha ukaguzi na ufuatiliaji wa hatua hizi kimeundwa na ukaguzi wa agizo hili unatarajiwa kuanza wakati wowote. Kutoka jijini Dar es Salaam, naitwa Harriet Shija wa TBC.
Naona ulikuwa unashangaa sana kuhusu taarifa hiyo za Viroba.
Nilikuwa nashangaa, ndio.
Lakini ili vita vifanikiwe lazima ushirikiano pia huo uanzie kwetu sisi wanajamii.
Naam, na kikosi kazi kimeshaanza kazi.
Kwa hiyo wale wenye Viroba na vile kunywa pombe nyingine kwenye uraibu wa kunywa pombe. Na wakati ukitafakari hayo ya pombe ya Viroba.